Jana Alhamisi kulitokea tukio la ajabu na kubwa na kutisha katikati ya maisha yangu. Ni pale nilipoona watu wanaojiita Kamchape wanakuja haya maeneo ya kiwanja cha kanisa, na kulikuwa na mkusanyiko wa wazee wa kanisa waliokuwa wamekuja kulinda eneo lao. Na sasa walipofika wazee wale Kamchape, wazee wa kanisa walijaribu kwa jitihada zao kwa ajili ya kuwaondoa katika viwanja vya kanisa kama tulivyoelekezwa na dayosisi yetu kwamba ni marufuku hao watu wanaoeneza imani ya kishirikina kukanyaga katika viwanja vyetu vya kanisa Anglikana. Na sasa wazee walitimiza wajibu wao, lakini walizidiwa nguvu. Mwisho mimi nikakimbizwa katika nyumba hii na nikafungiwa katika nyumba hii. Na baada ya kuwa wale rambaramba baada ya kugundua kama niko katika nyumba hii, na baadhi ya wazee waliamua kuishambulia hii nyumba kwa mawe na tofali na shoka, kila mtu kwa namna alivyokuwa anakuja, ili tu kupata namna ya kuweza kunidhuru mimi, kwa sababu walisema kwamba nia yao sio kuja mimi kunichapa kwa sababu eti nina ushauri, bali nia yao ni kuja ili wanichape kwa sababu ninakataa wanavyoendelea kuhamasisha na kuchangishana shilingi 5,000 kwa kila mji kwa sababu ya kuendesha imani yao ya kishirikina, na wakajizungumzia kwamba wanatoa uchawi. Kwa sababu hiyo basi, kama mchungaji nilisimama katika imani kuhakikisha ninaikemea hiyo dhambi, jambo ambalo liliwaudhi kamati na waendesha na wale Kamchape kiasi cha kufikia hatua ya kupanga siku maalum ya kuja kuiangamiza roho yangu, na hatimaye walifanikiwa, wakabomoa madirisha kama unavyoona, na baadaye wale wazee wa kanisa walipozidiwa, ilifika hatua wakachoma kochi hizo, sofa, kabati, wakavunja kila kilicho ndani mpaka kule vyumbani, mmeona, wakavunja kila kitu. Ikabaki sasa ni wakati wa mimi kuitafuta roho yangu. Mwisho mimi nikaona sasa nimebaki peke yangu, ninapiga simu polisi, polisi wanasema wanakuja, hawaji. Napiga simu wanasema wanakuja, hawaji. Mwisho napigia kiongozi wangu baba askofu, baba askofu akalishughulikia sana kwa kina, alikuwa yuko Dodoma, na kwa kila aina. Mwisho askari wakafika saa 12. Na kabla ya kufika askari hao, mimi nilizidiwa, nikaamua kumuomba Mungu sasa ili niwe mtu wa kuuawa kwa mawe kama Stefano. Mwisho nikaenda hapa kwa nini kwenye nikajibanza kwenye hili eneo ambalo hili eneo ni eneo maalum. Hili eneo ni eneo maalum ambalo lilinifanya nisimame hapa, na nikamwambia Mungu kwamba sasa kama nikufa, nilikuja nikaishi kwenye hii nyumba, na sasa kama maiti yangu inahitaji itolewe kwenye nyumba hii, basi ngoja nifie hapa. Kwani nikaamua kusimama. Wale wafuasi wa Kamchape walipokuwa wanabomoa wanapita kwenye madirisha, mtu mmoja alikuwa anaitwa Chinga, kwa maarufu anamuita Chinga Mzamka, aliingia.
No, no, no. Sikiliza, unapoanza kutaja majina unaharibu. Huo ni upelelezi, kata hiyo.
Sawa.
Asante.
Na usizungumze mambo mengi.
Mm.
Yaani hapo utatuharibia kabisa nakwambia.
Mm. Mm.
Wewe zungumza kwa ufupi tu. Usianze eti kusema sijui nikafanya nini nikafanya nini, unaharibu kesi.
Ni sawa, ameelewa.
Haya, asante. Kwa hiyo baadaye nikajificha hapa, nilipojificha basi wakapita wakatafuta kwenye vyumba, na mimi nikamwomba Mungu, nikanyosha, nikasema namna hii, lakini hawakuniona. Maana yake Roho Mtakatifu alinifunika. Mwisho askari wakawa wamefika, wakapiga mshindo. Walipopiga mshindo, wale waliokuwa wananitafuta roho yangu wakakimbia, na hatimaye askari wakaniita, mchungaji uko wapi? Wakaniokoa roho yangu, na mpaka sasa mnavyoniona niko salama.
Huwa unatumia katika ibada zako kuelimisha kuhusiana na mambo ya Kamchape pengine, ama unatumia
Tuame hapa. Tuame hapa. Turudi pale.
Pana giza.